Utaanguka, but they are there celebrating that you are fall, lakini sema hujafika chini.
Bwana asifiwe. Bado haujafika chini. Praise the living God.
It doesn't matter what they say. It doesn't matter what they speak. It doesn't matter how much they celebrate. But the Bible says, don't worry for your celebration.
Maana haujaguza chini. Bwana asifiwe. Bado haujaguza chini. Haleluya. Na hata ukianguka,
We dwell in the presence of God of another chance.
Haleluya.
Kuna kuinuka kujipiga vumbi na kuendelea na safari.
Hata alipowatuma wanafunzi wake aliwaambia,
katika boma na ambayo mtakaribishwa. This is in Matthew 10. Katika boma na ambayo mtakaribishwa, ni vyema mkanene amani iwe mahali pale, na kama hawapendi amani, mkapige vumbi ya miguu yenu na muondoke.
Bwana asifiwe. Praise the living God. Mind sana. Mind sana who you talk to. Bwana Yesu asifiwe. Mind sana your closest friend, because your best friend,
he or she also
have a best friend. Bwana asifiwe.
Huyo rafiki wako wa karibu unasema huyu ndiye rafiki yangu, huyu ndiye ndugu ama dadangu wa karibu sana. Ujue pia yeye ako na ndugu yake ama dadake wa karibu.
Praise God. Utamwambia ukitarajia ni wa msaada. Bwana asifiwe. Na utarajia atahifadhi ile kama siri, jinsi ambavyo mawazo ya wanadamu hufikiria. Lakini nikwambie, hata yeye ataenda ambie huyo rafiki yake
Karibu.
Akijua ya kwamba
huyu rafiki yangu pia ataiweka ikiwa siri. Bwana asifiwe. Hakuna siri ya watu zaidi ya hao. Bwana asifiwe.
Ndiposa ukimwambia ndoto yako, ataambia rafiki yake wa karibu. Hata kuna uwezekano si yeye atafanya ikose kutimia, hata kuna uwezekano si yeye ataisimamisha. Mbali wacha nikwambie, unapomwambia aende ambie rafiki yake,
rafiki yake pia ambie rafiki yake. Haleluya. Bado tuko kwa gari moja. Are we still moving together? Usikubali kushuka. Last day I told you, ukishuka, then the kushuka is also going to kushuka in your life. Praise God. Ukishuka kwa gari ya Mungu, maandiko inasema ya kwamba
siwezi ishi bila wewe, lakini wewe unaweza ishi hata bila
kuniona. Praise the living God. And that is the reason katika watumishi wake wa kitambo,
akina Musa, akina Elijah na Elisha, walipokufa bado wanaishi.
Bwana asifiwe.
Sababu wanaishi hata kama hawako.
Bwana asifiwe.
And he exists.
It doesn't matter for how long. It doesn't matter who they were. But I tell you,
truly I tell you,
ukweli nikwambie, anaishi. Na ukishuka haitafanya akose kuishi. Praise the living God. Once you drop, it doesn't matter. It doesn't mean he is going to end. Hallelujah. Bwana asifiwe. Maandiko ikaniambia siku fulani nilikuwa nasoma, nionyeshe watu na ambao utembeao kwao na watu na ambao unakula na wao katika meza moja. Sababu gani? Nami nikwambie mahali na ambako unaelekea, nami nikwambie ni watu aina gani. Praise God.
They say they know you, and those who know you, they are also those people who know them.
Bwana asifiwe. Na ukiona huongelelewi, you just know something behind is not good. Bwana asifiwe. Ukiona hunenwi ndugu yangu, just know kuna mahali ambako mambo haiendi sawa sawa. Praise God.
For the blessing of the Lord, those who are not in the same spirit with him or her, they are going always to see negative
mind upon him or her.
Wa Mungu, wale na ambao hawako katika roho moja naye.
Usifikirie ati kuna wakati watakuja kuona
eti umeenea, but I told you and I repeat again,
God is going to make those who say that there is no God that they worship. Mungu anakuja kuwafanya waseme nahitaji
Mungu wako. Bwana asifiwe.
Mungu anakuja kufanya wakaseme ya kwamba mimi ninahitaji Mungu wako mama yangu.
I need your God. Siku hizi tunasemanga
Mungu wa Elisha, Mungu wa Yakobo. Ifike wakati hata nawe ukaambiwe nahitaji Mungu wako.
Bwana asifiwe. Kwa ajili ya jambo la Mungu atakuwa amekufanyia. Anayeinua maskini toka kitita, toka katika pipa la takataka,
anamfanya mtu wa kuheshimiwa.
Praise the living God. Na anafanya aliye mdharau. Praise the living. Hebu piga hesabu, imekuwa hivi.
Mtu aliyekudharau maana ako na pesa, lakini kuna jambo na ambalo haelewi, hizo pesa ambazo ako nazo ni zako.
Praise the living God.
And once the time comes to restore, and once the time God restores the money unto you, atabaki bila kitu.
Bwana asifiwe. Praise the living God.
Na wakati na ambao wakati utafika Mungu arejeshe ile mali ambayo ni yako.
Hallelujah.
Ambayo alikuwa analinga nayo, inafanya hadi ya kuone ya kwamba hufai, inafanya akinunua kiatu mpya anasema ona sasa kameanza kutafuta njia za mirembo. Maandiko inasema ya kwamba niko hapa nikuambie, wakati wa kurejesha ukifika, wakati wa kurejeshewa ukifika, itafanya aliyekudharau ainame mbele zako.
Bwana asifiwe.
Itafanya aliyeona kana kwamba haufai.
Bwana asifiwe. Akaombe msaada kwako. And today, I am here to tell you,
those who see you as if you are not even supposed to live. Praise God. God is going to make them come unto you
to request for help. Bwana asifiwe. Unaona warudisha milango. Haleluya. Umeomba chumvi kwangu leo, umeomba kesho, kesho kutwa unakujia kaunga kadogo, kesho hiyo ingine unakujia pani ya kupika chapo, hiyo kesho ingine hauna sufuria ya kuwekelea maji ya kuoga. Bwana asifiwe.
Mpaka wanaanza kukuona wanafunga milango.
Haleluya. Do you know Mungu ni Mungu wa kuchanganya ndimi. Bwana asifiwe.
Mungu ni Mungu ambaye anachanganya ndimi.
Praise God. Walitumana watoto wa Mungu wakalaaniwe, lakini aliyetumwa alipata akiwaambia wabarikiwe.
Amen.
Praise the living God.
Watarudisha milango wakiwa ndani na waambie watoto wakuje, waambie watoto akikuja mwambie siyuko, lakini Mungu atachanganya ndimi ya yule mtoto. Yule mtoto atasema
mama ameniambia nikwambie hayuko. Praise the living God. Hallelujah. Tunamtumainia Mungu aliye hai ambaye hakuna kitu kilicho kigumu mbele zake. Bwana asifiwe.
Ambaye hakuna mlima ambao huondoki mbele zake.
Hallelujah. For the presence of God to be happy for you, you have also to make your environment happy for you. Praise God. Unajua, siwezi kuwa niko na familia, mama ananiambia kitu sababu mimi ni Gen Z. Eh? Namwambia mom, umetoka wewe hauko field wewe. You are the one who is here. Praise God.
And you expect to come in the church and earn a blessing.
Praise the living God. Hiyo ndio kitu nakwambia, usiwahi tarajia kamwe, hata usiwahi fikiria. Praise the living God. Maandiko inaendelea kuniambia mpenda laana atapokea tu laana. In the book of.
Job 33, we continue. Number 16.
He may speak in their ears and terrify them with their warnings.
Praise the living God.
Sijui kama utaiona wakati umetenda dhambi ndio.
Bwana asifiwe. Kuna watu watatu huwezi danganya. You yourself, God, and the other person who you always step on his head because he has no authority to come up to you. Praise the living God. Ananena katika masikio yako wakati na ambao umelala. Praise God. There is something we call meditation. Praise God. This is a time that you are keeping quiet. You're just in the spiritual realm, a cool environment.
Sasa hakuna mwenye anashughulikia.
That is the time the Spirit of God reigns. And also, you can be ruined by another spirit if you are not keen.
Umetosheka na moja.
Bwana asifiwe. Usipokuwa makini, kuna mwingine atatawala. Mungu ananena katika masikio yake, katika masikio yako, kama alivyoambia Yeremia.
Ni mawazo ambayo ninayo kwa ajili yako, ni mawazo mema na mawazo ya kuenea.
Haleluya. Tangu wakati ambao ulianza kusikia kuhusu Mungu, have you ever had a person ambaye alimtumainia Mungu akiwa ameanguka? Umewahi sikia?
Umewahi sikia mtumainio Bwana akiwa amekosa?
Praise the living God. Sababu gani? Wakati Paulo na Sila walitembea, wakati Paulo walitembea katika barabara, akapatana na kiwete. Kikamwomba fedha, lakini akaambia,
fedha na dhahabu hatuna.
Kwa nini? Bwana asifiwe.
Lakini katika jina la Yesu, chukua kibali chako na utembee. Nami nikwambie siku ya leo, katika jina la Yesu, kama unamwamini na unamtumainia,
hebu maskini ukutoke. Bwana asifiwe. Hebu kudharauliwa ikuondokee. Praise the living God. Hebu kukosa isikawe nafasi yako. Tena nikwambie kitu kingine. Kuna kitu naita amani, imani. Praise God. Kuna kitu inaitwa kupuuza. Bwana asifiwe.
Wakati na ambao uko na imani, hakuna wakati na ambao utatarajia kitu ikose Lakini wakati na ambao unapuuza, hivyo ni kama vile unalala na unangoja
kufanyika. baraka, hakuna kitu. Praise God. Am I speaking something? Nanena jambo. Wakati na ambao hauna amani, wakati na ambao umepuuza, subiri, not even zero, the number behind the 0%.